Iweza kutoa huduma mbalimbali za ambulance misikiti mbalimbali na taasisi mbalimbali. Hatukuona sababu na sisi taasisi kubwa kama hii ya msikiti wa Mtoro tukakaa ni watu wa kuomba omba. Tukaweka fikra zetu tukiwa pamoja na viongozi mbalimbali kwamba jamani, na sisi kwa nini tusiwe na ambulance yetu ambayo iwasaidie waumini na wakazi wa hapa wa eneo hili baada ya kudhikika sana kwenda pakitokea jambo. Na hasa ilituhamasisha katika msiba wa Sheikh Zuberi, ile ilituhamasisha zaidi kwamba sasa tukaambiwa ambulance zingine zimetoka zimefuata wagonjwa. Tukakaa tukasema hapana, tunao uwezo wa kufanya jambo hili kwa nguvu za waumini, lakini wenyewe hili jambo jamani limefanyika kwa nguvu za waumini wa msikiti wa Mtoro. Walichangia hii ambulance, ikafika kiwango fulani cha pesa, akatokea muumini ambaye si muumini wa hapa, ni muumini wa Kiislamu, akasema hapo mlipofika panatosha, mimi nitapamalizia. Kwa hiyo leo tuko katika furaha kubwa kwamba ahadi tuliowaahidi waumini wa msikiti wa Mtoro wamekiona hiki chombo. Hiki chombo kuanzia mskani na dote unaliona hapa, kuna nguvu na pesa za waumini wa msikiti wa Mtoro.
Naam, je, unataka kuwashauri nini matajiri wa kila kata au kila wilaya wale ambao wana imani ya dini ya Kiislamu kuhusiana na swala hili?
Jambo moja nilikuwa nawaomba sana watu wenye pesa wafanye kitu kama alichokifanya huyu. Watakapoona mahala kuna haki na kuna ukweli, wasisite, wasisubiri mambo ya kheri kwenda kubembelezwa na kubusiwa miguu. Wasisubiri mahala wameona kuna msikiti unatakiwa kujengwa na binadamu kuna macho unayaona, basi chukua kokoto peleka, chukua simenti peleka, kabla ya watu kuja na kukubembeleza sana. Ile inauma, inarudisha maendeleo nyuma, inawavunja wasimamizi wa dini moyo, yani ule moyo unavunjika. Imekuwa jambo la kheri mpaka mtu tena tukamuombe, mpaka au tumbembeleze kupindukia, mara azime simu, mara akiona simu zako apokei. Ina kitu kile wajifunze. Huyu bwana yeye mwenyewe alipoona ili jambo akasema hapo nilipofika mimi nitapamaliza. Kwa hiyo wakipatikana wafadhili na watu wa kheri wa namna hii, dini itakwenda vizuri sana. Hapa la msingi pawe na ukweli, ukweli tu. Nyinyi mnaoomba basi kwamba je, kweli hiko kitu ni cha ukweli na kitakuwa katika matumizi ya haki, basi
Naam, na pia hapo umezungumzia swala la kwamba waumini ndio walioshiriki zaidi katika hili jambo, japo kuna ufadhili.
ndio
Unatoa ushauri gani katika misikiti mingine na waumini nao?
insist kuwa wawe wa kweli. Hapa tusimame kwenye haki. Watu wengi wanarudi nyuma pengine kwenye kusaidia, hawanaona watu kama wanataka kufanya cheating, kutumia mgongo wa dini kuendesha maisha yao. Mtoro no.
Majina naitwa Sheikh Rehani Zubair. Kwa uchache tu, hapa katika msikiti wa Mtoro wamepita viongozi wengi na kila watu wamekuja na juhudi zao mbalimbali, lakini mpaka tumefikia katika hatua hii, uongozi wa Sheikh Abbas pamoja na wasaidizi wake, makatibu wa msikiti na nani, wamefanya juhudi kubwa sana kwa kukiona chombo kama hiki ambacho kina mambo yote, mgonjwa anatembea anatibiwa na kinabeba maiti pia, na wameshaweka majokofu hapa msikitini ya kulazia miili ya marehemu. Sasa.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuletea neema hii kama msikiti wa Mtoro, lakini naamini kwamba hapa ni mwanzo tu. Yaani hii ambulance kufika katika msikiti wa Mtoro, labda katika Dar es Salaam ni msikiti wa pili au wa tatu. Kwa hiyo ni changamoto nzuri sana kwa Waislamu katika misikiti mingine kuona kwamba viongozi ambao wanawachagua halafu wakafanya yale ambayo waumini wanataka, ndiyo jambo Mungu analotaka.
Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kwa hiyo ndicho tulichokitumia leo. Hii ni neema Mwenyezi Mungu ametuletea msikiti wa Mtoro, tumeitangaza na neema nyingine inakuja.